Sherehe za Krismasi zilishamiri katika sehemu mbalimbali nchini, huku maelfu ya watalii wakimiminika kwenye mahoteli, mikahawa na maeneo ya burudani kusherehekea sikukuu na familia zao. Mjini Mombasa, fuo za bahari zilifurika huku mbuga ya wanyama ya jiji la Nakuru nayo ikishuhudia ongezeko la watalii. Francis Mtalaki anaangazia Krismasi ilivyosherehekewa kwenye kaunti.
Ndiyo taswira kamili katika maeneo ya fuo za Jomo Kenyatta Mombasa, maelfu ya Wakenya watalii wakifurika kila kona kiasi cha kufanya matembezi baharini kuwa vigumu, au hata idadi ya maafisa wa polisi na wale wa KWS kukosa kutambulika. Baharini Wakenya walijimwaya mwaya wakiogelea, na katika mikahawa, hoteli na maeneo ya burudani kumefurika pomoni.
Pia leo nimeona afadhali nikuje huku kwa sababu leo ni mahali pa furaha pa kuenjoy. Hapa ni mahali penye unaweza patana watu mbalimbali, uangalie venye watu wanakaa na unafurahia.
We are all happy because people are happy. A lot of people, even those one complaining about this or that, you can see they have a lot of big smiles on their face. And that makes us forget about many other things, the hardships, whether you have money or not. Sometimes it doesn't matter so much. Bora tu uzima.
Katika kaunti ya Nakuru, watalii walimiminika kwenye mbuga ya wanyamapori ya Ziwa Nakuru kusherehekea Krismasi na familia zao, shirika la KWS likipata watalii zaidi licha ya Wakenya kulalamikia uchumi kuzorota.
I'm born in this town but sijaitembea. This is the first time nimekuja hapa and I'm so happy tumeona vitu mob. Tumefurahia, the experience is very nice. Tuko around 15.
But many Kenyans are out here to celebrate Christmas, and I think because of the resilience of our economy, you may not be able to see the effect.
Jijini Nairobi, wakazi wa Kariobangi wa kuacha nyuma katika sherehe za Krismasi, familia zisizojiweza zikipokea msaada kama njia ya kuwapa tabasamu msimu huu wa sherehe. Watoto 250 kutoka jamii ya kurandaranda mitaani pia walipata Krismasi njema katika kaunti ya Kisii.
Mwaka huu kama kanisa tulisema hata hakuna haja ya kuwa na ibada, tuwe na ibada kamili ya kuwa na hawa. Kama ni sadaka tumekusanya mwaka mzima, wacha tutumie kidogo kula na hawa watoto wetu ambao wengine kabisa hawana wazazi, wengine hata kama wana wazazi wamejikuta wako kwa street.
Hatimaye katika kaunti ya Kajiado, watoto pamoja na familia zisizojiweza zilipokea sodo na chakula. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.